Kumbuka uko hapa una kitu. Hujaja hapa bila kitu, una kitu. Ingawa hata kama hujatambua kitakuwaje, una kitu. Sasa inakuja ndo sasa itaanza kuonyesha ulicho nacho. Hata kama mwanangu uchumi ulikuwa unasumbua, bado una nguvu ya utakuwa na uchumi tu mzuri. Ya nakwambia kweli. Nani angemjua Yusufu kama angekuwa na umiliki mkubwa? Nani angejua ile ndoto kama inaishi? Maana walipokuwa wamekusudia wakajua wameiua. Wakati anatembea nayo ikawa inampa kuonyesha anaelekea wapi. Na mimi natamani unavyotembea nayo hiyo ndoto ulionayo ionyeshe unaelekea wapi. Ionyeshe wewe unataka kuwa nani. Ionyeshe kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Hata kama mahali ulifika ulikuwa heshimiki, ionyeshe kwamba unatakiwa uende ukaanza kuheshimika. Sikia, mfumo wa nguvu za Mungu haupo katika namna tunavyoweza kuona. Ila sisi tunaweza kuona katika hali ya kawaida, lakini katika Mungu yale anataka kufanya kwa mtu hayaonekani kwa jinsi ya kibinadamu. Hata moto ndoto alikuwa hajui yatakuwaje. Lakini mimi nataka kukuambia, kila ambalo kwako unaona ni usumbufu, lina njia itakupa wewe ufikie mafanikio. Roho ya Mungu kazi yake ni kuleta kutafsiri yale uliyoyabeba na kule unakotaka kuelekea. Ingawa wakati mwingine yanaweza asitokee kwa wakati huu, lakini yanakuwa na mpango kwa ajili ya wakati ujao. Naongea na ndoto iliyofungwa kufunguka. Naongea na ndoto iliyofungwa kufunguka. Naongea na ndoto kukamilika. Naongea na maono kukamilika. Naongea na mtu kufikia makamilisho yake. Sijui kama naongea na wenye imani hapa. Kuna wenye imani naongea nao? Mimi naongea nazungumzia mtu kufunguliwa njia yake, ndoto ambayo ilikufa ifunguke. Samuel akamwambia Sauli, utakuwa mtu mwingine. Saa ilipofika ndio ilikuwa ndio saa yake kweli. Lakini kuna maneno aliyoambiwa yaliingia moyoni, akaondoka kama alivyoambiwa. Kufika mbele akajikuta kuna badiliko kama alivyoambiwa. Usipokutana na mtu wa kuvumbua ndoto yako, ufiki mafanikio. Hata huyo Yusufu mwenyewe aliyevumbua ndoto yake ni mtu mmoja anaitwa mnyweshaji wa mfalme. Akasema kuna mtu anaotaga ndoto na kuvumbua. Huyo ndo anaweza kuvumbua, na mimi nimemvumbua. Kwa alivyomvumbua alimpeleka kwa mfalme, mvumbuzi akampeleka mvumbuzi kwa mfalme. Mfalme alipomwangalia akasema, mvumbuzi huyu nivumbulie. Lakini alipokuwa anavumbua hakujua kama na yeye anakwenda kukaa kwenye kiti cha nafasi ya kifalme. Haleluya. Baada ya kuvumbuliwa, kilichotokea hakurudi tena gerezani. Na wewe baada ya kuvumbuliwa, kilichotokea hutarudi tena chini, utapanda juu. Nasema ibada ya leo itakapovumbuliwa kwako, hutabaki chini, utainuliwa